Hii hapa si dalili nzuri kabisa, na watu wengi wanasema kwamba hapa kutakuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Kama sio ugomvi, basi kuna kitu ambacho kinaendelea na kila mmoja anatamani kufahamu kwamba jambo hilo ni lipi. Unajua mwaka jana na mwaka juzi hapa 2023 hadi 2024 Zari pamoja na Tanasha Donna walijitahidi kuwa karibu sana, na tunaona namna ambavyo yote hiyo ilitokea baada tu ya Diamond Platnumz kuwakutanisha watoto wa Zari pamoja na mtoto wa Tanasha Donna. Unakumbuka vizuri kabisa mwaka juzi hapa 2023 walikutana vizuri kabisa, na kuna trip mbalimbali ambazo walikuwa wanaenda Rwanda na vitu kama hivyo, na kuna picha nzuri pia ambazo kwa mfano hiyo picha ikimuonesha mtoto wa Tanasha Donna pamoja na watoto wa Zari the Boss Lady, basi moja kwa moja Zari atachukua picha hizo ataziposti kwake, lakini pia Tanasha Donna atawaposti watoto wa Zari. Of course yalikuwa ni maisha mazuri kabisa, na watu wengi wakasema hivi ndivyo ambavyo wake wenza itabidi muishi kwa amani na upendo bila kugombana kabisa. Lakini bana, kuna kitu ambacho Tanasha Donna amekifanya na inaonekana kabisa kwamba jambo halijakaa sawa kabisa kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Kuna picha mbalimbali ambazo Tanasha Donna aliziposti kupitia akaunti ya Naseeb Junior ya Instagram, na picha hizo zilikuwa zinamuonesha Tiffah na Nillan. Hiyo ni familia, kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa ni la muhimu zaidi kama mtoto wa Tanasha Donna pia ataposti kupitia akaunti yake ya Instagram, maisha yaendelee yawe vizuri kabisa. Sasa leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Naseeb Junior ya Instagram, amefuta picha zote za Tiffah, lakini pia amefuta picha zote za Nillan. Na huyo si mtoto ambaye amefuta, ujue kabisa kwamba aliyefuta picha hizo ni Tanasha Donna, na watu wengi wanasema Tanasha Donna inakuwaje anafuta picha za watoto wa Zari moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram ya mtoto wake. Hili ni jambo ambalo halijakaa sawa kabisa, na kila mmoja anasema hapa kuna kitu ambacho hakijakaa sawa kati ya Zari pamoja na Tanasha Donna. Sasa kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine kwa sababu watoto wa Zari walikuja Tanzania sasa hivi na mtoto wa Tanasha Donna hakuja Tanzania, pengine hiyo ndo sababu. Sasa pengine nani Tanasha Donna alipata wivu kuona kwamba msanii Diamond Platnumz ni kama anawapendelea zaidi Tiffah na Nillan na vitu kama hivyo. Ndio maana unajua kiukweli hata Instagram kuna maneno mbalimbali ambayo Watanzania wengi walikuwa wanasema kwamba jamani, msanii Diamond Platnumz itabidi ukae chini ujifikirie, ni kama umebezi upande mmoja, sio wewe tu, lakini pia familia yako yote ni kama imebezi haswa kwa watoto wa Zari the Boss Lady kuliko watoto wa wanawake wengine ambao umezaa nao. Kwa mfano kuna mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia kuna mtoto wa Tanasha Donna. Kiukweli watu wengi walisema kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama unapendelea. Lakini sasa maneno haya inaonekana pia Tanasha Donna alihisi wivu au hakupendeza na vitu kama hivyo. Ndio maana leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Naseeb Junior hukuti kabisa picha ya Tiffah wala picha ya Nillan yoyote. Inasemekana kwamba alichukizwa labda pengine kusikia kwamba watoto wa Zari wako Tanzania alafu mtoto wake yupo Kenya. Hili ni jambo ambalo limetokea na watu wengi wanasema jamani, sasa ugomvi unakuwa haufai kabisa. Ugomvi ni jambo ambalo limepitwa na wakati, na sasa hivi ilibidi mkae kwa pamoja kwa upendo kabisa na watoto hawa wazidi kupendana kama ilivyokuwa zamani. Unakumbuka vizuri kabisa 2023 pale namna ambavyo maisha yalikuwa mazuri, Tiffah, Nillan, NJ wote walikuwa kwa pamoja na wote walikuwa na furaha na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi wazazi ni kama wanaanza kugombana tena, na hii itaweza kupelekea chuki hadi kwa watoto siku za mbeleni. Bana, jambo hili limekaaje kwako? Tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na nikutakie siku njema.